Exclusive.
Yeah, hapa tupo pande za usafi usafi, naamini kwamba kilichoendelea mmekiona kila mtu sasa hivi kimesha trend mtandaoni. So this time nimekutana na MBABA. Na MBABA kweli jina la sadifu yaliyomo, acha nipige naye story mbili tatu. Dingi vipi?
Ya bwana, fresh fresh.
Shwari.
Bomba kabisa.
Mwamba, mimi na issue moja fulani hivi nataka kuijua ama ni present wanaotaka kuijua kwamba kuna juzi kati hapa jamaa alivyoondoka hapa pande za usafi usafini, ikasemekana kama na MBABA anataka kuondoka fulani hivi, so nikataka nijue kwamba imekaje hiyo.
Dai bwana, hiyo kutokea ni ngumu. Sema tu watu wanapenda kutafsiri vitu pasipo kujua details za ndani zaidi. Lakini hicho kitu hakipo. Yeah.
Maposti yalisambaa sambaa Instagram kusema kwamba MBABA anaondoka nini vitu kama hivyo hapo. Sasa watu wanataka kujua kwamba kweli MBABA anaondoka ama MBABA bado yupo sana ama vipi?
Unajua kikubwa ni kwamba nobody knows MBABA.
Okay.
Yani hakuna mtu alikuwa anamjua MBABA mpaka nilipokuja Wasafi. Unajua eh? Na mpaka sasa hivi ndio watu wangu ambao wananisaidia vitu vingi, najifunza vitu vingi, kwa hiyo na grow kupitia media kubwa. Kwa hiyo opportunity ambayo niko nao sasa hivi huwezi kuniambia eti from nowhere tu eti kwamba natoka Wasafi na huko kila kitu opportunity kubwa naipata. Sema tu kikubwa Watanzania tujaribu tu kubalance kwamba inawezekana mtu akaposti kitu lakini kile kitu akana maanisha ni kitu kingine, unajua, kwa watu wakajikuta tu labda wametafsiri hivyo, but I'm still here, mambo yanazidi kuja mazuri zaidi. Yeah.
Hivi ili MBABA atoke Wasafi, mtu anahitaji awe na gharama kiasi gani ili MBABA abanduke hapa hivi asepe?
Da bwana, swali gumu sana.
Jepesi sana.
Mimi nadhani tu kikubwa ni passion. Unajua ukiwa unakipenda kitu, pesa huwezi kuiweka mbele sana, unajua eh? Kwa mimi kwa mfano napata opportunity kubwa sana ya kuweza kuwepo Wasafi, kwamba the way nawafanya jingles, navyo create vitu mbalimbali inaonyesha jinsi gani kwamba through Wasafi unaweza kuonyesha wigo wako kwamba mimi naweza nikawa mzuri kwenye kitengo hiki ama kitengo hiki, lakini ukiweza kuweka mbele pesa zaidi inakuwa sio kihivyo, kwa sababu unaweza ukapewa pesa nyingi sawa, ukaenda sehemu nyingine, lakini uka survive maybe 2 months na hiyo pesa, afu hiyo sehemu ikapotea, ama usipate kile kitu ambacho ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo mimi ni passion kutangaza, kufanya voice over, mimi ni passion. Kwa hiyo naweka sana passion mbele, afu ndio vitu vingine vinafuata.
Hivi MBABA, kwa nini imekuwa ikisemekana kwa baadhi ya vijana hasa na magrupu yani ya rika kama size yetu hii hapa kwamba MBABA yule sio mtu baridi baridi, jamaa fulani hivi kama mbabe fulani hivi? Je, ni kwa sababu muonekano wako ama kuna vitu gani ambavyo vipo behind?
Amna nini, mimi nadhani kuna vitu kama vitatu kwamba mimi ni mtu mmoja mkimya, yani waga muda mwingi nime cool tu, unajua eh. Alafu mtu anaweza kanitafsiri kwa kwamba ni umbo kubwa na nini, alafu muda mwingi nimekaa kikauzu, lakini mimi naamini bwana nafsi yangu ni nyeupe, yani sinaga shida na mtu, unaona. Kwa hiyo mimi sio mtu wa ubabe, sio mtu wa nini. Sema vijana tulio wengi sasa hivi tuna hatupendi kukosolewa, kwamba anaweza akaja mtu kwamba brother, mimi nafanya hiki nafanya hiki, nikamwambia okay fine, basi hebu nisikilizishe hicho kitu ambacho nakifanya. Mimi mwisho wa siku namwambia bwana, haiwezekani, wewe uko kwenye tasnia ya media sawa, lakini unasema mimi natangaza. Okay, unatangaza fine, hujui kuproduce, hujui kutengeneza kitu chochote, yani unasubiri tu kutangaza. Kwa hiyo kuna basics vijana wengi inabidi wazipate, kama Adobe hujui kutumia, upo kwenye media. Yani Adobe Audition tu, yani basic ya kwanza mtu haijui. Kwa hiyo mtu kama haijui ukimuelezea bwana wane, kwa maana hiki ndio ukimaliza ukijua ndio tuje tu tubonge. Mtu anachukuliwa kwamba da jamaa mbabe huyu na, lakini tunapeana basics tu ambazo mtu akizifuata zinamsaidia. Yeah.
Ni mtu gani ambaye unatamani kwenye maisha yako kuja umpush na atoke na yani usimame kwenye jamii useme kwamba MBABA nimehusika kwenye hii show na ndio maana huyu ametoboa?
Kikubwa mi naona sasa hivi ubunifu ni mkubwa. Kuna vijana wengi wana vitu vingi. Alafu ninachofurahia zaidi, zamani watu wa media mpaka aje kutoka walikuwa ni watu wazima, unajua. Lakini sasa hivi unaona majanki wadogo wanatoka na jamii na waamini kwa vile vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo mimi ndio kitu ambacho nimekipenda kwenye mabadiliko ya tasnia ya habari na entertainment kiujumla. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba vijana wapo wengi, kwa sababu unaweza kuwa unamjua mmoja mbili, kwa sababu mimi mwenyewe naweza sijui wanahabari wote au watu wa tasnia wote. Kwa hiyo mimi naamini kuna talents nyingi sana zipo, kikubwa tu ni kujiamini na kufuata zile basics zote za media.
Tumalizie na hii hapa. Jana ilikuwa ni siku ya kina mama duniani. Bila shaka na MBABA kufikia hapa kuna nguvu ya bi mkubwa na mimi nimehusika.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Dedication yako kwa kina bi mkubwa ikoje?
Mimi kiukweli cha kwanza nasema huwa hatuna cha kuwalipa mpaka wazazi wetu waridhike, especially wakina mama, kwa sababu wao ndo wanapata muda mwingi sana wa kukaa na sisi, kwamba hata kwenye familia ukiangalia wazazi wote wawili wote wakiwa busy, lakini kuna mmoja atakuwa busy kidogo na familia, kwamba mama anaweza kaa anafanya kazi lakini akirudi nyumbani ana muda mwingi zaidi na watoto kuliko mshua. Mshua anaweza kaa anafanya kazi lakini akirudi home anaweza kaa kidogo hayuko karibu na washua kihivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wametupa maisha, unajua, kwa sababu mimi naamini mzazi hawezi kukubali kumuona mtoto wake anateseka, mtoto wake atimizi ndoto zake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wakina mama wana mchango mkubwa sana katika kutuweka sisi sawa. Kwa hiyo mimi naambia tunawapenda wakina mama wote na watu endelee kutunyosha pale ambapo tunabadilika, kwa sababu wao wanataka tuwe hivi. Kwa mtu akizingua tunawaruhusu watukosoe kabisa, kwa sababu mtoto hakui kwa mama. Yeah.
D Exclusive.